ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila kitu katika dunia hii kinakwenda kwa sababu maalum walizoziweka. Yani jani linapoanguka chini limeanguka kwa sababu maalumu, na lile linalobaki linabaki kwa sababu maalum. Kila harakati anazofanya mwanadamu zimetokana na sababu maalum na zina matokeo maalum. Anasema mtunzi mmoja anasema Abdul Karim Zaidani ya kuwa kathiran ma yaqulu nnas inna shay'a alfulani hadatha sulfa, ya kuwa mara nyingi watu husema kuwa kitu hiki kimetokea ghafla, lakini anasema je, kauli hii ni sahihi? Wayamurru hadhi alalfadh ala alasma', na maneno haya yanapita katika masikio ya watu, katika yanapokelewa kwa watu, kaannahu qaulun sahih, kama vile ni kauli ni sahihi. Walakin fi alhaqiqa alamru laysa kadhalik, lakini kwa uhakika kabisa jambo hilo si hivyo. Walaysa fi dunya makanu lisudfa, wala hamna katika dunia kitu ambacho kinaweza kutokea au sehemu ya kitu ambacho kinaweza kutokea kwa ghafla bin vup. Lakini kila kitu kinachotokea katika dunia hii kinatokea kutokana na sababu maalum. Jahilaha man jahil, hakuzijua asiyezijua, au akizijua hii haitoi chochote katika kutokea kwa lile jambo fulani. Na kuchukua sababu, Allah subhanahu wa ta'ala alielezea katika Qur'ani tukufu, akaelezea katika kisa, asema inna makanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa, sisi tulimwezesha katika ardhi hii, katika dunia hii, na tukamjalia kila kitu, tukamfungulia au tukamwelekezea au tukampa njia. Fa atba'a sababa, basi akafuata njia hizo. Na njia zinazokusudiwa hapo ni zile njia za kuweza sisi kufikia malengo maalumu. Yani mathalan, mtu anataka kushiba, basi njia ya kushiba au sababu ya kushiba ni yeye achukue chakula ale. Anataka kuvuna mazao fulani au anataka mazao fulani, achukue mbegu aipande katika ardhi, alafu Allah amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha zao lile litatoka. Kwa lazima achukue sababu, na kuchukua huku sababu kumegawanyika katika sehemu nyingi sana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwafundisha masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim katika kila njia ya maisha yao waweze kuchukua sababu, wala wasizembee wakakaa tu ndani, wamekaa wamenyosha miguu wakimtegemea Allah jalla jalalu. Iwe ni mwanafunzi, iwe ni mtafutaji, iwe ni mkulima, iwe ni mfanyabiashara, katika kila njia Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundishe sisi tuchukue sababu. Anasema mmoja, Musa al-Kalimu stujira istijara wa kana Isa fi siba najara. Musa alayhi salam katika kazi zake alizozifanya aliweza kuajiriwa, la shaka alifanya kazi ya ujira kama sababu kuendelea kuishi duniani. Lakini pia hata Nabii Isa alayhi salam katika utoto wake alikuwa fundi seremala. Wa min ahsani al-amthali fima ahsabu alkhairu la yu'ta walakin yuksabu, na katika mifano bora zaidi ambayo mimi ninaifikiria ni bora zaidi kutajwa, kheri siku zote la yu'ta, haipewi tu mtu hivi hivi, walakin yuksabu, lazima lakini inachumwa, inatafutiwa sababu maalumu. Fasallu wasumu, basi fungeni, salini na fungeni, wasna'u au izra'u, lakini pia tengenezeni au limeni. Inna salata wahdaha la tanfa'u, sala peke yake haifai mtu akakaa ndani tu peke yake akawa sali asubiri riziki na nini. Naam, ipo, lakini afanye kazi maalum. Almu'minu alhaqu yusalli fardahu wa yahmilu fa'sahu wa yasqi ardahu, Muislamu wa haki ni yule ambaye anasimamisha sala zake, wa yahmilu fa'sahu, na anabeba shoka ujembe, wa yasqi ardahu, yani makusudiwa na kama analima na kufanya mfano kama hivyo, ili patikane tija la kazi yake, alafu yake aweze Allah subhanahu wa ta'ala tie baraka katika kila alichokifanya, kama kwa sababu amefanya sababu, alafu yatokee matokeo mazuri. Lau kama hafanyi hivyo, itakuwa anapoteza muda katika maisha haya ya dunia.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu Na hekima.